Kwa majina naitwa Jeni Kasuku. Mimi ni kiongozi wa tawi namba 1 Dodoma Jiji ambalo lina maskani yake Bairodi almaarufu kama tawi namba 1 ambalo lipo tawi la Majengo pale, maskani yake ipo Bairodi. Nikielekea kwenye baada ya kumaliza mchezo wetu wa juzi ambao tulicheza na Coast, tukapata matokeo mazuri sana ambao tulifunga 2-1. Ni mwanzo mzuri ambao tumeanza kwa sababu tukawa kileleni, na tunawashukuru sana wadhamini wetu ambao waliweza kuwapa moyo na kuwatia morali wachezaji wetu. Waliwapatia kama motisha ya shilingi milioni 1 ambayo ilikuwa ni ahadi yao. Walisema wakiwa juu tu wanawapa zawadi ya shilingi milioni 1. Kwa hiyo sasa tunakwenda kujipanga wakati tunakwenda kukumbana na mnyama. Kama unavyojua mnyama ni mtu hatari sana, ni timu kubwa, timu kongwe, timu ambayo ina wachezaji wengi wazuri, wamesajili. Lakini pia hatuogopi, tunasema kila mechi kwetu fainali, kila mechi kwetu sisi tunatarajia ushindi. Kwa hiyo lolote sisi tunaenda kupambana, yani tunaingia vitani.
Nataka kusema kwamba mnaenda hamwendi da kutembea.
Ya, hatuendi kutembea, tunaenda kucheza mpira, tunaenda kupambana, na tunaenda kupambana kisaikolojia. Tunatakiwa tujipange sana kwa sababu Simba ni timu kubwa kama unavyojua. Kwa hiyo tunaenda kupambana. Kwa hiyo kama tunaenda kupambana basi kila mechi kwetu fainali, lakini ushindi tumejipanga vizuri sana tukiwa na imani tunavyoanza msimu wetu huu mpya, basi tunataka kila mechi walau twende vizuri ili kuweza kuiweka timu yetu katika nafasi nzuri.
Jezi za Dodoma Jiji kwanza umezitazama, umepokeaje?
Jezi za Dodoma Jiji ni hatari, ni hatari na nusu, yani sana. Yani hiyo imeweza kupitiliza. Ni jezi nzuri sana, zimekuja kwa kiwango cha juu, na uzuri wa wadhamini wetu mwaka huu yani wamekuja kivingine kabisa.
Hata za mabonge zipo.
Yani za mabonge zipo, sendos zitapatikana, ndala zitapatikana, violda vitapatikana, pia zitapatikana jezi hadi official za kuingia nazo ofisini, watapata traki nzuri zitapatikana na watapata kwa bei nzuri sana kama mlivyoona quality ya jezi. Kwa hiyo vyote vinavyokuja vitakuwa
Safi kabisa. Na labda maneno haya yote unayozungumza kutokana na matokeo ya Jamhuri ya juu yaliyotokea au ni vipi?
Hapana, ninazungumza maneno hayo yote kwa sababu nikiwa na confidence ya kutosha kabisa. Mwaka huu tumejipanga, na kama ulibahatika kuona mchezo wetu wa juzi wa awali wa ufunguzi, uliona watoto walivyokuwa wanagonga moja moja. Kwa hiyo tumejipanga, tuko vizuri sana tu.
Na labda kwa kumalizia, mashabiki wa Dodoma Jiji wenzako, unawaambiaje kwanza ambao hawajapata jezi, lakini pia kwa ujumla?
Neno la kuambia, neno la mwisho kabisa nawaambia tumejipanga sana kwa awamu hii, lakini pia wakae mkao wa kula watu wa Dodoma, waisapoti sana timu yetu. Timu inapokuwa iko nyumbani tuhakikishe pointi 3 zote tumeziacha nyumbani. Tofauti na hapo, yani tukienda nje tukubaliane na lolote linaweza kutokea. Mwaka jana tulipata changamoto ambayo tulienda kuchezea Singida, timu ilikuwa kinyonge, ilicheza kinyonge sana. Tulifanya vizuri tukaweza kubakia ligi kuu, lakini haikuwa nzuri kwetu kwa sababu hatukuwa nyumbani. Mchezea kwao siku zote huwa anatunzwa. Kwa hiyo mwaka huu mwanzo tumeanza mzuri. Tunaomba mashabiki wa Dodoma Jiji kama walivyokuja juzi kwa wingi uwanjani, waendelee kuja kwa wingi ili timu ipate morali na tuendelee kupata matokeo.
Na labda kama kiongozi wa tawi namba 1 unawaambiaje pia?
Mimi kama kiongozi wa tawi namba 1 nawaambia tumejipanga vizuri, lakini wale mashabiki wote wa tawi namba 1 tunahakikisha wote safari ya Dar tarehe 19 tunaondoka, tarehe 20 tutakuwa Dar kwenda kuisupport timu yetu, na tutarudi, tukifika Dar es Salaam tutakwenda kambini ambako wako wachezaji wetu, tutawachukua, tutazunguka pale jijini Dar es Salaam na baadaye tutaingia katika uwanja wa Uhuru, twende tukachukue pointi 3 kwa mnyama, lazima afe.
Sasa mechi ya Coast tu kuna ahadi ambayo ilitolewa. Lakini tuzungumzie sasa mechi hapa dhidi ya Mnyama. Labda wewe kwa upande wako unafikiri viongozi au wadhamini labda mzigo gani, mzigo kiasi gani labda wangeweka dhidi ya Mnyama?
Mzigo upo wa kutosha kwa sababu wadhamini ni wengi, upinzani ni mkubwa, na wametoa ahadi nzuri sana, na wamesema kama endapo watafanikiwa kumfunga mnyama, mnyama akafa, basi wahakikishe kuna zawadi nono, donge nono ambalo litatolewa. Lakini mbali na hilo donge nono, kuna wale wadau wa mtu mmoja mmoja ambao wenyewe wamesema watajikita kwa namna moja, watatoa zawadi kwa aina mmoja mmoja. Pia wamesema hata tukitoka draw zawadi ipo. Kwa hiyo wachezaji afe kipa afe beki, pointi 3 muhimu.